Naam, bwana wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba hii leo ilishuka dimbani katika mchezo wa NBC Premier League katika mzunguko wake wa 28 kumenyana na klabu ya Ruvu Shooting, na mechi hiyo ilichezwa katika uwanja wa Chamazi, uwanja wa Azam, na mechi hiyo imemalizika bwana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi kuondoka na alama zote tatu na mabao matatu, mabao ya Clatous Chota Chama pamoja na Pape Ousmane Sakho ambaye aliingia kipindi cha pili na kufunga mabao yote mawili. Sasa japokuwa na ushindi huo mnono wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba dhidi ya hao Ruvu Shooting ambao wamewashusha daraja kwa ushindi wa leo, lakini bado matumaini ya kutoa ubingwa msimu huu yamekuwa ni madogo sana, ambapo bado Dar es Salaam Young Africans ana nguvu kubwa ya kuchukua ubingwa huu akiwa na naweza kusema asilimia 99.9. Endapo kama atashinda mchezo wa kesho, basi itakuwa ni rasmi sasa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba wamekosa ubingwa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, kama kawaida huwa kuna mahojiano kuhusiana na hiyo mechi husika dhidi ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Na sasa kitu ambacho kimezua mjadala mzito kidogo ni kuhusiana na majibu ya Clatous Chota Chama baada ya kuulizwa swali sababu ya kukosa ubingwa kwa wao msimu wa pili mfululizo, na majibu ya Chama yamezua kwa kasi. Chama amejibu hivi: ni vitu vidogo vidogo tu, kuna wakati ni wachezaji wenyewe, lakini pia kuna wakati ni vitu vya nje ya uwanja. Ni vitu vidogo vidogo tu, kuna wakati ni wachezaji wenyewe, lakini pia kuna wakati ni vitu vya nje ya uwanja. Hayo ni majibu ya Clatous Chota Chama alipoulizwa sababu ya klabu hiyo ya Simba kukosa ubingwa msimu huu. Sasa jibu hilo la Clatous Chota Chama kuhusiana na wao sababu za kukosa ubingwa msimu huu, yeye amezungumzia vitu vitatu. Cha kwanza amesema vitu vidogo vidogo, lakini hakuvitaja vitu gani vidogo vidogo. Lakini cha pili akasema wachezaji, lakini pia akazungumzia masuala ya vitu vya nje ya uwanja, lakini akashindwa kufafanua hivyo vitu vyote vitatu: vitu vidogo vidogo, wachezaji na vitu ambavyo vya nje ya uwanja. Hivyo ndivyo ambavyo yeye kwa upande wake ameona vimepelekea klabu hiyo ya Simba kukosa ubingwa msimu wa pili mfululizo. Kwa hiyo ni kama tu message kwa uongozi wa klabu ya Simba kuona jinsi gani ambavyo watarekebisha hivyo vitu vidogo vidogo pamoja na wachezaji na hivyo vitu vya nje ya uwanja ambavyo vimepelekea klabu ya Simba kukosa ubingwa, kama ambavyo anasema mchezaji huyo Clatous Chota Chama kuhusiana na kukosa ubingwa msimu huu wa pili mfululizo. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hayo majibu ya Clatous Chota Chama akielezea sababu za klabu hiyo kukosa ubingwa, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @OneMaxTz, Facebook pia huku tunatumia @OneMaxTz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, na endeleeni kuwa hapa hapa OneMax kwa update zaidi. Bye bye.